Katika masomo yangu yaliyopita nilifundisha jinsi gani unaweza kununua bidhaa kutoka China kupitia mitandao kama Alibaba, AliExpress na mitandao mingine ambayo inauza bidhaa kutoka China kwa bei ya jumla. Watu mmekuwa mkiniuliza maswali mengi, nitakapokuwa napata muda basi nitakuwa na share na nyie taratibu taratibu, yaweza kuwa elimu hii inaweza kuwanufaisha kwa namna moja au nyingine. Kama unahitaji kupata masomo ya namna hii kila ninapoweka video yangu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe na usisahau kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia ili niweze kujibu maswali yako yaliyoko kichwani ambao bado una utata juu ya hii mada, hakikisha unaandika maoni yako hapo chini katika video hii ili niweze kusoma, niweze kukuandalia video. Video hizi zote zimetokana na maswali ya watu wengi, ndio maana nakuwa naandaa somo kwa swali ambalo linajirudia. Leo nataka nijibu swali. Wengi mmekuwa mkiniuliza, ninaweza vipi kuamini kumtumia Mchina pesa zangu kwa njia ya mtandao na niwe na uhakika bidhaa italetwa? Jamani, ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu wa teknolojia. Usipoamini teknolojia wakati tuko katika teknolojia, utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Unachotakiwa tu kufanya ni kutakiwa kuisoma hiyo teknolojia ambayo inatumika kuendesha hiyo biashara ili wewe uwe na uhakika zaidi na kile unachokifanya. Kwa mfano, hapa tumekuwa tukifundisha jinsi gani unaweza ukafanya biashara ndogo mpaka kubwa ya mabilioni ya pesa kwa kutumia simu yako kiganjani. Unaweza kutengeneza marafiki kutoka China kwa njia ya mitandao kama hii ambayo inauza bidhaa kwa bei ya jumla, mfano Alibaba. Njia ni rahisi sana. Unachotakiwa tu ni kuingia katika simu yako katika Play Store au Google Store au katika website, andika Alibaba. Baada ya kuona hiyo application au hiyo website, bonyeza, tengeneza akaunti yako kama vile ulivyotengeneza katika akaunti zingine za mitandaoni kama Facebook, Instagram. Baada ya kufanya hivyo, basi utaanza kubrowse bidhaa ambazo unazipenda. Siku nyingine nitafundisha jinsi gani ambavyo unaweza ukawa una browse na kuhifadhi bidhaa ambazo unazibrowse ili utakuja kuzifanyia rejea baadaye pale utakapotaka kuja kuzifanyia biashara. Basi baada ya kuwa umependezwa na bidhaa yoyote, unaweza ukaanzisha mazungumzo na huyo anayeuza hiyo bidhaa, yani hiyo kampuni inayouza. Kama nilivyotangulia kusema awali, Alibaba kuna wauzaji wa aina tofauti tofauti. Kuna wauzaji wanaouza rejareja lakini kwa bei ya China. Kuna wauzaji ambao wanauza bei ya jumla lakini kiwango kidogo, na kuna wauzaji ambao wao hawana stoko, unahitaji kuwalipa pesa, wao ndo waingie kiwandani kukuzalishia. Kwa hiyo watu wengi sana huwa hawafanyi biashara na yule ambaye anataka umlipe pesa, umsubirie mwezi mzima azalishe bidhaa alafu akupatie. Mfano labda unahitaji redio au unahitaji friji au unahitaji AC. Wao wanakuwa hawana hizo kwenye stock. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kuwalipa hela, halafu wao wanaingia kiwandani kukuzalishia bidhaa ambao unaitaka, kwa sababu hiyo teknolojia tayari wanayo na wanaijua. Kwa hiyo wao wanachokiuza kwenye mtandao wa Alibaba wanakuuzia tu picha. Umenielewa eh? Kwa hiyo sasa, kwa nini hawa wanasubiria oda yako halafu ndipo waingie kiwandani? Kwa sababu wao ni watengenezaji. Wao ndo wanaowatengenezea wale ambao wanakuuzia pisi 25, wale wanaokuuzia pisi 200, wale ndo wanaotengeneza kwa wale manufacturer. Kwa hiyo kama wewe ukiwa na mtaji mkubwa, unaweza ukawavuka hawa wote wanaouza rejareja kwa bei ya China, ukawavuka na wale ambao wanauza jumla lakini kwa kuanzia idadi ndogo ya bidhaa, Ukawavuka ukaenda ukadili na yule ambaye ni mzalishaji moja kwa moja. Lakini huyu anahitaji ununue kiwango kikubwa, kuanzia labda kontena au nusu kontena. Hapo ndipo anaweza akakupa kwa bei ndogo ambayo inaweza kukufanya ukileta Tanzania unakuwa na profiti kubwa sana.